Kuna bidhaa nyingi zinazouzwa kwa gharama kubwa sana, na kati ya bidhaa hizo ukweli ni mojawapo. Wanasema ukweli hukuweka huru, lakini si kila mtu anaweza kulipia gharama za kuambiwa au kuutoa ukweli, kwani baadhi ya watu kutoa ukweli wa jambo fulani ni kusaini hati ya kifo chako. Na hili liko wazi kwa waandishi wengi wa habari duniani ambao walijaribu kufunua siri fulani kuhusu serikali au watu, mwisho wakafikwa na umauti. Na mmoja wa watu hao ni Jamal Khashoggi aliyetoweka kisha ikajulikana kuwa alikufa akiwa mikononi mwa maofisa wa siri wa Saudi Arabia. Kwa nini mtu huyu aliuawa tena akiwa ndani ya ubalozi wa nchi yake? Nani alitoa amri ya kuuawa kwake? Majibu ya maswali haya yapo ndani ya video hii. Ungana nami kwa kusubscribe kisha kubonyeza alama ya kengele, lakini pia kabla ya video hii haijaenda mbali, bonyeza kitufe cha like kwa sababu najua lazima utaipenda. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa tuende kazi. Hivi unajua kutoka BIZ BONGO Online Magazine unaweza kushinda 50,000 kila Jumapili? Ni hivi, Jumapili ya tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2023 tuna jambo letu. Tumekuletea mada kali ya kijasiriamali ya sehemu tatu, pesa ilipojificha, tena kwa shilingi 1000 tu kupitia ujumbe mfupi kwenye simu yako. Cha kufanya ni hivi, kupitia mtandao wowote unaotumia, bonyeza *150*50*1# kisha weka namba ya malipo 60609237. Jina ni BIZ BONGO. Mwisho wa kulipia ni Jumamosi saa 6 usiku. Halafu siku ya Jumapili asubuhi utapokea ujumbe mfupi wa mada hii na tutatangaza washindi hapa hapa Bongo Fasta. Huenda wewe ndiye mshindi. Lipia hivi sasa. Jamal Khashoggi alizaliwa mnamo mwaka 1958 katika mji wa Medina huko Saudi Arabia. Alihitimu elimu yake ya juu katika chuo kikuu cha jimbo la Indiana na hiyo ilikuwa ni mwaka 1983. Baada ya kuhitimu, alifanya kazi na watu wengi mashuhuri ikiwemo magazeti makubwa huko Saudi Arabia na vituo mbalimbali vya redio na runinga. Kati ya mwaka 1980 hadi mwaka 1990, Khashoggi anakumbukwa sana kwa maandishi yake juu ya mzozo wa Afghanistan, Algeria na Kuwait yalipotoa kitu cha ziada kwa watu waliokuwa wakifuatilia. Uandishi wake na namna alivyochambua mambo yalimfanya akapata umaarufu mkubwa. Akifanya kazi huko nchini Saudi Arabia, msimamo wake wa kutokuogopa chochote na kuandika ukweli kilimfanya akafukuzwa kazi nchini kwake zaidi ya mara mbili. Baadaye Khashoggi alihamia London na akaanza kufanya kazi kama mshauri wa vyombo vya habari wa Prince Turki Al Faisal katika ubalozi wa Saudi Arabia. Khashoggi alifanya kazi kama mchambuzi wa masuala ya kisiasa akizungumza na vyombo vikubwa vya habari ikiwemo NBC, BBC, Al Jazeera na Dubai TV kuhusu masuala mbalimbali kote ulimwenguni, lakini hasa akilenga nchi yake ya Saudi Arabia. Khashoggi hakuwa na uoga wowote, alikosoa kile kilichokuwa kinyume na demokrasia na haki za kibinadamu. Hii ilisababisha mnamo mwaka 2016 maofisa wa Saudi Arabia kumpiga marufuku kuchapisha au kuonekana kwenye runinga baada ya kumkosoa Rais Donald Trump. Mnamo mwezi Septemba mwaka 2017 alikwenda uhamishoni nchini Marekani na kuanza kuandika kwenye gazeti la The Washington Post, akiamini kuwa anaweza kuwa target inayowindwa na ufalme wa Saudi Arabia. Mazingira ya nchini Saudi Arabia hayaruhusu ukosoaji wa namna yoyote ile. Jamal alikuwa akikosoa mwenendo wa serikali nzima ya Saudi Arabia na alisisitiza yeye hapingani na wala sio mpinzani wa serikali, bali yeye alieleza haki na uhuru wa kujieleza. Kabla ya kutoweka kwake, aliandika makala kibao kwenye gazeti la Washington Post ambayo yaliakisi msimamo wake kuhusu siasa na kile kinachoendelea Saudi Arabia. Maandiko yake yalipokea mwitikio tofauti kila kona ya dunia, na hiki ndicho kinadaiwa kusababisha kifo chake. Kifo kilichoibua hisia tofauti tofauti duniani na serikali ya Saudi Arabia ikabaki na doa hilo hadi leo. Hadi sasa mwili wa Jamal Khashoggi haujawahi kuonekana mahali popote pale. Kulingana na ushahidi wa sauti uliopatikana na kutafsiriwa kwa lugha mbalimbali duniani, inadaiwa kuwa maafisa 15 kutoka serikali ya Saudi Arabia walihusika na mauaji ya mwanaume huyu. Kifo cha Khashoggi kilitokea huko Istanbul, Uturuki, ndani ya ubalozi mdogo wa Saudi Arabia.
Ripoti ya gazeti la New York Times na ile Umoja wa Mataifa zinaeleza jinsi tukio hilo lilivyotokea. Inadaiwa kulikuwa na wanaume 15 waliowasili nchini Uturuki kutoka nchini Saudi Arabia siku ya tarehe 31 Septemba mwaka 2018. Jamal alikuwa akitokea nchini Marekani ili kufuatilia masuala yake ya vyeti vya ndoa ili aweze kupata kibali cha kufunga ndoa na mchumba wake wa Kituruki baada ya kuwa ameachana na mke wake wa kwanza. Inaelezwa kuwa Jamal Khashoggi alikuwa amefuatilia hati hizo kwa wiki moja kabla na alitaarifiwa kurudi siku hiyo kwa ajili ya kukamilisha taratibu zote. Na hati hizo alikuwa akizifuatilia ndani ya ofisi za ubalozi mdogo wa Saudi Arabia ulioko nchini Uturuki. Kile kikundi cha maofisa 15 kilifika usiku wa manane na wakaweka mtego wao wakimngoja Khashoggi, ambao kwa macho yao alikuwa ni mkosoaji mashuhuri wa serikali yake ya Saudi Arabia. Timu ya watu 15 ilifanya mawasiliano na mwenzao mmoja aliyekuwa ndani ya ofisi za ubalozi ule, na mara baada ya mipango kukamilika, basi wauaji wanadaiwa kuwa walimsubiri ndani ya ubalozi huo mdogo. Inaelezwa kuwa kabla ya mauaji, mtu mmoja aliyefanana na Jamal aliandaliwa ili kufanya zoezi kuwa rahisi. Mtu huyo alitambulika kama Mustafa Al-Madani. Baada ya Khashoggi kuingia ndani ya ubalozi ule, hakuwahi kutoka tena na wala hakuwahi kuonekana tena. Ripoti ya New York Times inaeleza kuwa alikamatwa mara tu baada ya kuingia na akapelekwa kwenye chumba maalum. Yule mtu aliyefanana naye kwa kiwango kikubwa alikuwa akizuga ndani ya ofisi hizo ili kuhakikisha hakuna kitu kitakachoharibu shughuli yao. Inadaiwa kuwa Jamal alidungwa sindano ya usingizi ili kumpunguza nguvu na baadaye alizibwa na mfuko maalum hadi akakata roho. Baada ya tukio hilo kutokea, mtu maalum aliyekuwa amejiandaa kwa kuukatakata mwili wa Jamal alifanya kazi yake kama alivyoagizwa. Inadaiwa kuwa mwili wa Jamal ulikatwa-katwa vipande na kuteketezwa. Ripoti zinadai kuwa baada ya mauaji hayo kutokea, maofisa hao 15 walitumia ndege tofauti tofauti na wakarudi nchini kwao Saudi Arabia. Siku 9 baadaye, baada ya taarifa kusambaa juu ya kutoonekana kwa Jamal, wa Saudi Arabia walituma timu nyingine Istanbul. Walisema ni kuchunguza kilichotokea, lakini kati yao inadaiwa alikuwepo mtaalamu wa sumu ambaye pia ana uhusiano na timu ya kwanza iliyodaiwa kufanya mauaji. Maafisa wa Uturuki walisema kuwa dhamira ya timu hii haikuwa kuchunguza bali ni kuficha mauaji hayo. Kwa mujibu wa sauti zilizorekodiwa, inaelezwa kuwa mauaji ya Khashoggi yalipangwa na Prince wa Saudi Arabia kutokana na vile alivyoikosoa serikali hiyo. Serikali ya Saudi Arabia ilikanusha kadri ilivyoweza kuwa haijahusika na mauaji ya Jamal Khashoggi. Kwa kadri ushahidi ulivyozidi kumiminika, walikubali kuwa Jamal alikufa wakati akifanyiwa mahojiano na maafisa wa serikali ya Saudi Arabia. Baadhi ya watu walifikishwa mahakamani kwa madai kuwa ndio waliokuwa wakimfanyia mahojiano. Walieleza kuwa katika harakati za kumtaka Jamal aseme ukweli, alianza kupiga kelele na walilazimika kumziba mdomo, na hii ikasababisha kifo chake. Huu ni utetezi ulioonekana kukosa mashiko kutoka serikali ya Saudi Arabia, kwani awali mamlaka hizo zilikana kuwa hazihusiki na baadaye wakakubali kuwa alikufa katika mahojiano. Swali ambalo lilikosa majibu na kuibua fedheha kwa serikali ya Saudi Arabia ni pale watu walipouliza, ikiwa Khashoggi alifariki kwa bahati mbaya, je, mwili wake uko wapi? Hadi na kuletea makala hii, hakuna majibu ya kueleweka yaliyowahi kutolewa. Mashirika mbalimbali ya kimataifa yaliishutumu serikali ya Saudi Arabia kwa mauaji ya Khashoggi, na ili kuonyesha hasira yao, baadhi ya mataifa kama Marekani na baadhi ya wanachama wa Umoja wa Mataifa waliamua kuiwekea Saudi Arabia vikwazo vya kiuchumi. Ujerumani, Finland na Denmark ni miongoni mwa mataifa ya Ulaya yaliyofuta mikataba ya silaha na Saudi Arabia baada ya mauaji ya Khashoggi. Wengi waliodhani Uturuki imehusika katika mauaji haya walielewa kile kilichokuwa kinaendelea kupitia tweet ya rais wa Uturuki Bwana Recep Tayyip Erdogan, aliyetangaza kuwa Khashoggi aliuawa na kikosi maalum cha mauaji na kwamba mauaji yake yalikuwa yamepangwa. Rais huyu aliongeza na kusema kuwa kwa bahati mbaya mamlaka ya Saudi Arabia imekataa kujibu maswali kuhusu mwili wa Khashoggi ulipo. Ni nani mshiriki wa ndani ambao maafisa wa Saudi Arabia wanadai walimkabidhi mabaki ya Khashoggi? Nani alitoa amri ya aina hii?
Rais huyu alihitimisha kuwa serikali ya Saudi Arabia inahusika moja kwa moja na alidai kuwa amri ya kumuua Khashoggi ilitoka kwenye ngazi za juu za serikali ya Saudi Arabia, lakini hakuamini hata sekunde moja kwamba Mfalme Salman wa Saudi Arabia, mlinzi wa misikiti mitakatifu, aliamuru tukio hilo ovu. Jambo lingine lililowafanya Uturuki kuthibitika kuwa hawahusiki ni baada ya ripoti kuwa maafisa wa Uturuki hawakupewa idhini ya kufika ubalozi mdogo wa Saudi Arabia ambako walitaka kufanya uchunguzi. Maofisa hao walizuiliwa kwa wiki 2 baada ya tukio hilo kutokea. Mpaka hivi leo bado kuna utata juu ya kifo hicho, huku damu ya Khashoggi ikiaminika kuwa mikononi mwa utawala wa Saudi Arabia. Asante kwa kutazama video hii na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine. Hivi unajua kutoka BIZ BONGO Online Magazine unaweza kushinda 50,000 kila Jumapili? Ni hivi, Jumapili ya tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2023 tuna jambo letu. Tumekuletea mada kali ya kijasiriamali ya sehemu 3 pesa ilipojificha, tena kwa shilingi 1000 tu kupitia ujumbe mfupi kwenye simu yako. Cha kufanya ni hivi, kupitia mtandao wowote unaotumia, bonyeza *150*50*1#, kisha weka namba ya malipo 60609237. Jina ni BIZ BONGO. Mwisho wa kulipia ni Jumamosi saa 6 usiku. Halafu siku ya Jumapili asubuhi utapokea ujumbe mfupi wa mada hii na tutatangaza washindi hapa hapa Bongo Fasta. Huenda wewe ndiye mshindi. Lipia hivi sasa.